Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, ikiwa leo ni siku ya wakunga duniani, tunakwenda nchini Tanzania kumulika faida za utekelezaji wa wito wa Umoja wa Mataifa wa kuwekeza kwa wakunga. Nchini Burundi, mkimbizi arejea nyumbani kutoka Rwanda, asema nyumbani ni kama mama, kutengana nako ni muhali. Na leo basi katika mashinani tutarejea tena nchini Tanzania kufuatilia maadhimisho ya siku ya wakunga duniani hii leo. Karibu. Jumatano ya tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2021, siku ya wakunga duniani, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika, na katika Twitter tunapatikana kwa jina hilo hilo Habari za UN. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari zetu siku ya leo. Fuata takwimu, wekeza kwa wakunga, ndio maudhui ya siku ya wakunga duniani hii leo, ikizingatiwa ya kwamba takwimu mpya zilizochapishwa katika ripoti mpya ya hali ya wakunga duniani zinaonyesha kuwa kupata idadi sahihi ya wakunga mwaka 2035 kutaokoa takribani maisha ya wanawake na watoto milioni 4.3 kila mwaka. Ili kulifanikisha hilo basi, uko tayari nchini Tanzania, shirika la Umoja Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limekuwa likifadhili mafunzo kwa wauguzi na wakunga, mafunzo ambayo yameanza kuonesha mafanikio. Taarifa ya Midio Olotu kutoka Dar es Salaam inaeleza zaidi.
Kwa jina naitwa Saumu Yasini, nimetokea hapa hapa Mbagala Rangi Tatu.
Huyu ni mmoja wa kina mama waliojifungua akiwa bado chini ya usimamizi wa wauguzi na wakunga wataalam katika hospitali moja hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Nimekuja kujifungua, nimepokelewa vizuri na manesi na wakunga na wamenihudumia vizuri mpaka sasa naendelea vizuri mimi na mwanangu.
Ama hakika huduma nzuri kutoka kwa mkunga inaleta tabasamu katika jamii, na ndiyo maana mama huyu ana ujumbe kwa wengine.
Kwa hiyo nilikuwa natoa ushauri kwa mama wengine ambao wako nyumbani wajawazito waendelee kuhudhuria kliniki na kipindi ambapo wanakaribia kujifungua waje hospitali, watapokelewa vizuri na wakunga na watahudumiwa vizuri. Wakunga wanaokoa maisha.
Ripoti hiyo iliyotolewa leo inathibitisha hilo analolisema mama huyu, kwani inasema uwekezaji bora kwa wakunga pia utaepusha asilimia 67 ya vifo vya wajawazito, asilimia 64 ya watoto wachanga na asilimia 65 ya watoto wanaozaliwa wafu. Na ndiyo maana shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA nchini Tanzania limekuwa likifadhili mafunzo kwa wauguzi na wakunga, na huyu ni mmoja wa wanufaika wa mafunzo hayo.
Habari, mimi naitwa Agnes Ndunguru, ni mkunga mtaalamu na nina uzoefu wa miaka 7 katika taaluma hii ya ukunga. Na katika hiyo miaka 7 nimewasaidia wajawazito zaidi ya 6,000 pamoja na watoto wachanga zaidi ya 2,000. Ninafurahia kuwa mkunga kwa sababu ninaokoa maisha ya mama na mtoto, na mimi ni mtu wa kwanza kumshika mtoto mchanga ambaye anatoka kwa mama yake. Na pia furaha yangu kubwa ni kusababisha furaha pia kwa watu wengine, kwa jamii, kwa sababu wakifurahi wao kwa kupata mtoto na mama mjamzito akitoka akiwa salama, basi na mimi ninafurahi.
Watu wengi duniani wameelezwa kutumia ulaji wa chumvi mara mbili ya kiwango kilichopendekezwa kwa siku na shirika la afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO, na hivyo kujiweka katika hatari kubwa ya magonjwa ya moyo na viharusi ambavyo vinakatili maisha ya watu wanaokadiriwa kuwa milioni 3 kila mwaka. Ni kwa vipi basi? Arnold Kayanda anafafanua zaidi.
Leo shirika la WHO limetoa mwongozo mpya wa viwango vya matumizi ya chumvi ulimwenguni katika makundi zaidi ya 60 ya vyakula ambao utazisaidia nchi kupunguza viwango vya chumvi katika chakula kwa ajili ya kuboresha lishe na kuokoa maisha ya watu. Mwongozo huo wa kimataifa wa viwango vya chumvi katika makundi tofauti ya vyakula ni kwa ajili ya nchi na viwanda ili kupunguza kiwango cha chumvi Katika makundi ya vyakula vinavyosindikwa au vinavyotengenezwa viwandani. Shirika hilo la afya linasema kote duniani ulaji wa vyakula vilivyosindikwa ni chanzo kinachoongezeka kwa kasi cha matumizi ya chumvi, na kinachochanganya ni kwamba bidhaa kama hizo za chakula zilizosindikwa mara nyingi huwa na viwango tofauti vya chumvi katika nchi tofauti. Sasa viwango vinavyolingana vya WHO vitazionyesha nchi ni jinsi gani zinavyoweza kufikia malengo yao kulingana na mazingira ya chakula chao na kuhimiza viwanda kupunguza kiwango cha chumvi ipasavyo katika vyakula vilivyosindikwa na kusonga mbele kufikia lengo la WHO la kupunguza asilimia 30 ya ulaji wa chumvi duniani kote ifikapo mwaka 2025. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Ghebreyesus amesema watu wengi hawajui kiasi gani cha chumvi wanachokula au hatari zinazoletwa na ulaji wa chumvi kupita kiasi. Tunahitaji nchi kuanzisha sera za kupunguza ulaji wa chumvi na kuwapa watu taarifa wanazohitaji ili kufanya uchaguzi sahihi wa chakula. Tunahitaji pia sekta ya chakula na vinywaji kupunguza viwango vya chumvi katika vyakula vilivyosindikwa. Viwango vipya vya WHO vinazipa nchi na sekta ya chakula mwongozo wa awali wa kutathmini na kuanzisha sera za kubadilisha mazingira ya chakula na kuokoa maisha ya watu. Mwongozo huo mpya wa WHO unaleta aina mbalimbali za vyakula vilivyosindikwa na makopo ambavyo vinachangia ulaji wa lishe yenye chumvi nyingi. Vyakula kama mikate iliyosindikwa na kufungwa katika vifurushi, vitafunwa vitamu vya chumvi, bidhaa za nyama na makopo na jibini ni miongoni mwa aina za chakula chenye chumvi nyingi zilizobainishwa na mwongozo mpya wa kimataifa wa ulaji wa chumvi. Kupunguza kiwango cha chumvi kwa kubadilisha muundo wa vyakula vilivyosindikwa ni mkakati uliothibitishwa kupunguza ulaji wa chumvi miongoni mwa watu wazima, hasa katika maeneo ambayo matumizi ya vyakula vilivyosindikwa ni makubwa.
Punde tutakwenda mashinani, tutasikia kutoka Tanzania kuhusu wakunga. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw ili uweze kujaza dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu, na sasa tunaangazia masuala ya wakimbizi. Kutana na Donatien, mkimbizi wa Burundi aliyeishi Rwanda kwa muda wa miaka 4 na sasa amerejea nyumbani na familia yake kupitia mpango wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR wa kurejesha nyumbani wakimbizi kwa hiari. Donatien anaeleza ni kwa nini yeye, mkewe na wanaye wawili wamekata shauri la kurudi nyumbani wakitokea nchini Rwanda. Taarifa ya Lea Mushi inasimulia zaidi.
Twatahutse mu gihugu cacu kubera ko igihugu burya n'umuvyeyi, rero iyo watandukanye n'umuvyeyi hari ikintu uba ubuze muri wewe.
Mkimbizi Donatien akisema sababu kubwa ya kurudi nyumbani ni kwamba nchi ni kama mzazi na kuishi ukimbizini kuna kufanya kuhisi kuna kile unachokikosa, na ndiyo maana ameamua na familia yake kurudi nyumbani. Alikimbilia Rwanda mwaka 2016 na mkewe na mtoto mmoja wakati wa machafuko ya kisiasa iliyowatawanya watu 300,000. Mtoto wa pili amempata ukimbizini huko Rwanda, na sasa yeye na familia yake watu wanne wametimiza usemi wa nyumbani ni nyumbani, na alipowasili tu anasema.
Ubu rero icambere co kwihutira ni ukubanza kubaza bene wacu, inshuti, abagenzi, ababanyi bari ngaha basigaye ngaha uko aho iterambere rigeze, natwe tumenye tugire tuti turabe ubumenyi aho badusize ingene bariko baragenda ngaha.
Kitu cha kwanza ni kuzungumza na ndugu, marafiki na majirani waliobaki ambao hawakukimbia ili tuweze kujua hatua gani zilizochukuliwa hadi sasa katika jamii yetu, kwani hatujui nini kilitokea baada ya sisi kuondoka. Tunataka kufahamu nini kinachoendelea. Pili, tunataka kujua tutaishije maisha ya kila siku kwa sababu sasa tumerejea na tunataka kutumia nguvu zetu kufanya kazi kwa bidii na kupeleka watoto wetu shuleni.
Nico ca mbere tugomba kwihutira kugira tumenye gutangira. Hanyuma ica kabiri ni kwihutira kurondera ingene umuntu azoba mu buzima bwa misi yose, kuko abana bagasubira kw'ishuri bagakomeza amashuri.
Donatien na familia yake ni miongoni mwa zaidi ya wakimbizi wa Burundi 145,000 ambao wamerejea nyumbani tangu kuanza kwa zoezi la kuwarejesha kwa hiari mwaka 2017. Na UNHCR inawasaidia wale wanaotaka kurudi nyumbani kama Donatien, kwani inatambua kwamba kuanza upya maisha popote pale, hata ikiwa kwenu wakati umepoteza kila kitu, si jambo rahisi.
Umewadia wasaa wa mashinani, tuungane na Ziada Sela, mkurugenzi wa huduma za uuguzi na ukunga katika Wizara ya Afya nchini Tanzania, akizungumzia maadhimisho ya siku ya wakunga duniani hii leo na faida zake.
Katika kuadhimisha siku ya wakunga duniani ambayo inaadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 mwezi wa 5 ya kila mwaka, mwaka huu wakunga tunaadhimisha siku hii tukiwa na faraja kubwa sana, ukizingatia mwaka 2020 ulitangazwa rasmi na Shirika la Afya Duniani kuwa ni mwaka wa wakunga na wauguzi. Kwa hiyo na sisi wakunga wa Tanzania na wauguzi tunaadhimisha siku hii tukiwa na matumaini mengi sana ya kuhakikisha kwamba tunatoa huduma hii. Na serikali pia kama serikali imehakikisha inawekeza katika kuhakikisha kwamba vifo vitokanavyo na uzazi vinapungua na watoto wachanga, kwa kuwa imejenga hospitali zipatazo 350. Hizi hospitali zina uwezo wa kutoa huduma ya dharura kwa mama mjamzito wakati wa kujifungua na hata baada ya kujifungua. Lakini pia serikali imeweza kutoa mafunzo kwa wakunga mbalimbali.
Tumekupata vyema Ziada Sela kutoka Wizara ya Afya nchini Tanzania kwa ujumbe huo mwanana kabisa, nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali na vipindi, lakini vile vile ujaze dodoso la maoni kuhusu vipindi vyetu. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN na kwenye Twitter rambaza Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika Habari za UN siku hii ya leo, mimi ni Assumpta Massoi na kuaga kutoka Umoja wa Mataifa.